Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Na tunaendelea na darsa yetu ya mnasaba Ramadhan, ithafu ahli al-iman bidurus shahr Ramadhan. Leo tupo katika darsa nambari 8, ad-darsu thamin, somo la 8, fi bayani man yu'dharu bitarki siyami fi shahri Ramadhan, katika kubainisha yule ambaye anayepewa dharura kwa kuacha kufunga mwezi wa Ramadhan. Nani yule ambaye anapewa udhuru na ruhusa upande wa sheria kwamba asifunge mwezi wa Ramadhan, wama yajibu alayhi, na yale ambayo ni wajibu juu yake. Inawezekana akapewa udhuru, alafu baada ya kupewa udhuru kuna mambo ambayo yanamwajibikia juu yake. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sharaa fayassar, ameweka sheria na amefanya wepesi. Wama jaala alaykum fi ddini min haraj, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, na wala hajajalia juu yenu katika dini uzito wala dhiki yoyote. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi khairil qurun, na sala na salam ziwe juu ya nabii wetu Muhammad na watu zake na maswahaba zake ambao khairil qurun, qarne iliyo bora, kama alivyosema Mtume sallam, khairul quruni qarni, waman tabi'ahum biihsan, na wale ambao watakufuata wao kwa wema. Amma ba'd, fa innana nubayinu, hakika sisi tunabainisha, alladhina, wale ambao yajuzu lahumul iftar, inafaa kwa wao kufungua, fi shahri Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhan, wama yajibu alaihim, na yale ambayo yanayowajibika juu yao. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah aliyetukuka, ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao mlioamini, kutiba alaykum siyam, imefaradhishwa juu yenu funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama vile ilivyofaradhishwa juu ya wale ambao walio kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayyaman ma'dudatin, masiku machache yenye kuhesabika. Faman kana minkum maridan, basi yule ambaye atakayekuwa miongoni mwenu ni mgonjwa kipindi cha kufunga, au ala safarin, au yupo safarini, fa'iddatun min ayamin ukhar, basi kulipa katika masiku mengine. Wa ala alladhina yutiqunahu, na juu ya wale ambao wanaoshindwa kufunga, fidyatun ta'amun miskin, watatoa fidia ya kulisha maskini. Na kama tulivyoeleza kwamba wa ala alladhina yutiqunahu ina tafsiri mbili kama tulivyoeleza darasa nyuma, kwa sababu mwanzoni mwafunga kwamba mtu alikuwa ni mukhayyar, anakhiarishwa yule ambaye anayeweza kufunga anakhiarishwa, ima alishe asifunge au afunge. Kwa alikuwa mtu ni mukhayyar, lakini hukumu hii imekuja kuwa ni mansukh. Kwa hiyo baada ya kufutwa hukumu hiyo, kwa hiyo hapo tunafasiri kwamba ala alladhina yutiqunahu, na juu ya wale ambao wasioweza kufunga, taamu fidyatun taamu miskin, watatoa fidia ya kulisha maskini. Faman tatawwa khaira, basi yule ambaye atakayezidisha katika kulisha maskini ni khairi, fahuwa khairul lah, jambo hilo ni khairi kwake. Wa antasumu, na mkifunga, khairul lakum, ni khairi kwenu, in kuntum taalamun, ikiwa mnajua kwamba hii aya iliteremka mwanzoni mwanzoni mwa Uislamu, lakini hukumu yake ikaja kufutwa, kwa sababu mwanzoni kama tulivyosoma hapo nyuma, mtu alikuwa anakhiarishwa kati ya kufunga au kulisha maskini, ima maskini mmoja au zaidi ya mmoja, faman tatawwa khairan. Lakini hukumu hiyo imekuja kufutwa kama vile tulivyoeleza darasa ya nyuma. Waqala ta'ala, faman shahida minkum ash-shahra falyasum, yule ambaye atakayeshuhudia miongoni mwenu mwezi basi afunge. Wa man kana maridan, na yule ambaye atakayekuwa ni mgonjwa, wa ala safarin, na yupo safarini, fa'iddatun min ayamin ukhar. Fi hataini alayataini alkarimatain, katika aya hizi mbili tukufu, wujubu siyam, kuna wajibu wa funga, ala kulli muslimin aqil, juu ya kila muislamu aliye na akili, khalin min almawani, aliyeepukana na vizuizi. Bi maana inawezekana akawa ni muislamu akawa ni mwenye akili, lakini ana vizuizi ambavyo vinamzuia yeye asifunge, kama vile hedhi, nifasi na mfano wake. Adraka shahra Ramadhana, ameudiriki mwezi wa Ramadhan, fayalzamuhu siyamu, inamlazimu yeye kufunga, adaan, kwa kutekeleza, fi shahri Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhan, au qadaan, au kwa kulipa, illam yatamakkan min asiyam, endapo asipomakinika kufunga, adaan, kwa kutekeleza, liudhri min al-a'dhari ash-shar'iyya, kwa dharura miongoni mwa dharura za kisheria. Wa ashabu hadhihi al-a'dhar, Na watu wa dharura hizi, alladhina, wale ambao yurakhasu lahum, wa inaruhusiwa kwa wao, fil iftar, katika kufungua, hum nao wa kwanza almaridhu, mgonjwa, alladhi, yule ambaye yashuqu alayhi siyam, inampa uzito juu yake funga, fayustahabu lahu, inapendezewa kwake, an yuftira, fungue, akhdhan birrukhsa, kwa kuichukua ruhusa ya sheria. Wadhalik, na jambo hilo, idha kana saumu yadhuruhu, pindi itakapokuwa funga inamdhuru, au yuakhiru burahu, au inachelewesha kupona kwake, au yudhaifu alayhi almarad, au inamzidishia juu yake maradhi. Kwa hiyo atafungua afu atakuja kulipa. Mtu wa pili ambaye anayepewa ruhusa ya kufuturu, almusafir, msafiri, alladhi, yule ambaye halla alayhi shahru Ramadhan, umeingia juu yake mwezi wa Ramadhan, wa huwa fi safar, na yeye yupo safarini, au anshaa safaran, au ameanzisha safari, fi athnai shahr, katikati ya mwezi au ndani ya mwezi, tablughu masafatuhu, yanafikia masafa ya safari hiyo, inafikia masafa yake safari hiyo 80 kilomitra fa akthar, kilomita 80 na zaidi. Wa hiya almasafatu allati, nayo ni masafa ambayo kana yaqtauha annas, walikuwa wakiyakata watu, ala alaqdam, kwa kutembea kwa miguu, wa sairi alahmal, na kubeba mizigo, fi muddati yawmain qasidain, katika muda wa siku mbili, katika hali ya kusafiri safari nyepesi. Ukisema safaran qasidan, kama vile tafsiri kwamba qasid bimaana ni safari ambayo ina wepesi ndani yake. Fahadha almusafiru, msafiri huyu, yustahabu lah, inapendezewa kwake yeye, an yuftira, afungue, sawaun, sawasawa, shaqa alayhi siyam, imempa uzito juu yake funga, au lam yashuqa, au haijampa uzito, akhdhan birrukhsa, kwa kuchukua ruhusa. Wa sawaun kana safaruhu tarian, sawasawa imekuwa safari yake ni yenye kuzuka tu, au mustafir au mustamirran, au endelevu, kasaiq sayarati alujra, kama vile dereva wa gari ya malipo, alladhi ambaye yakunu ghalibu waqtihi, alladhi yule ambaye yakunu ghalibu waqtihi, unakuwa muda wake mwingi, fi safarin baina albuldan, yupo safarini kati ya miji mbalimbali. Fahadha yuftiru, huyu anafungua, fi safarihi, katika safari yake, wayasumu fi waqti iqamatihi, na atafunga katika muda wa ukazi wake. Wa idha qadima almusafiru ila baladihi, na pindi atakapofika msafiri katika mji wake, athnaa an-nahar, katika wakati wa mchana, wajaba alayhi al-imsak, itawajibika juu yake kujizuia, baqiyat al-yawm, siku iliyobakia, wa yaqdihi, na atailipa, kama sabaq, kama vile ilivyotangulia. Wa innawa almusafiru, na ikiwa tanuia msafiri, fi athnai safarihi, katika wakati wa safari yake, iqamatan, makazi, tazidu ala arba'ati ayyam, makazi hayo yatazidi zaidi ya siku nne. Fa innahu, hakika yeye, yalzamuhu as-sawm, inamlazimu afunge, wa itmamu sala, na kukamilisha swala, ka ghairihi min almuqimin, kama vile wengine katika wakazi. Kwa hiyo kwamba au wakazi wake usizidi ndani ya juu ya siku ngapi? Nne. Linqitai ahkami safari fi haqqihi, kwa kukatika hukumu za safari katika haki yake. Sawaun kanat iqamatuhu, sawasawa umekuwa ukazi wake, lidirasatin, kwa ajili ya masomo, au litijara au biashara, au ghairi dhalika, au kinyume na hivyo. Wa innahu iqamatan arba'ata ayamin fa aqal, na ikiwa tanuia ukazi wa siku nne fa aqal, na chini yake, au aqama au amekaa hiyo sehemu, liqadai hajatin, kwa ajili ya kukidhi haja, la yadri mata tanqadhi, ajui wakati gani inaisha. Falahu liftar, ni kwake yeye kufuturu, liadami inqitai safari fi haqqihi, kwa kuto katika safari katika haki yake. Mtu wa tatu anayepewa ruhusa ya kufuturu, alhaidhu wanufasa, mwenye hedhi na mwenye nifasi, yahrumu alaihim assiyam, ni haramu juu yao kufunga, muddat alhaidhi wanifas, muda wa hedhi na nifas, lima fi as-sahihain an Aisha radhiyallahu anha, kwa wale ambao waliokuja katika sahihi mbili Imam al-Bukhari na Muslim, kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha qalat kunna nu'maru biqada'i as-sawm, tulikuwa tukiamrishwa kulipa funga. Wa yahrumu ala al-haid, na ni haramu kwa mwenye hedhi, an tasuma fi waqti al-haid bil ijma', kufunga katika wakati wa hedhi kwa makubaliano ya wanachuoni. Kala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, thabata bisunna, imethibiti katika sunna wa ijma'i almuslimin, na makubaliano ya wanachuoni, anna alhaidha, hakika ya hedhi, yunafi sauma, inakanusha funga, fala yahillu ala alhaidhi au nufasa, si halali, fala yahillu maa alhaidhi, ay halaliki pamoja na hedhi au nifas au Nifasi. Waman faalathu minhunna halahu lam yasiha minha, na yule ambaye atakayefanya waman faalathu, na yule ambaye atakayefanya jambo hilo, minhunna, katika hao wanawake, halahu, ile hali yupo katika hedhi au nifasi, lam yasiha minha, haitosihi kwake yeye funga hiyo. Qala, amesema wa huwa wifq, qala mana Sheikhul Islam, wa huwa wifq alqiyas, na jambo hilo kwa kuwafikiana na qiyas, kwamba wanachuoni wamefanya qiyas au ni mambo ya usulu fiqhi. Fa inna ash-shar'a, hakika ya sheria, jaa bil adli fi kulli shay, imekuja kwa uadilifu katika kila kitu. Fasiyamuha waqta khuruji dam, kufunga kwake mwanamke muda wa kutoka damu, yujibu nuksana badaniha wa dha'fiha, inawajibisha upungufu wa kiwiliwili chake na kudhaufika kwake. Wa khuruja saumiha anil i'tidal, na kutoka funga yake katika kulingana sawa. Fa umirat an tasuma fi ghairi awqati alhaid, ameamrishwa afunge katika masiku, katika nyakati zisizo za hedhi. Fayakunu saumuha, inakuwa funga yake dhalik sauman mu'tadila, inakuwa funga yake hiyo ni funga ni kulingana sawa. La yakhruju minhu, la yakhruju fihi dam, haitoki ndani yake damu, alladhi ambayo yuqawi albadan, inatia nguvu mwili, alladhi huwa maaddatu, ambayo ndio asili yake, ndio mada yake kwa maumbile ya mwanamke. Bikhilafi almustahadha, kinyume na mwenye damu ya ugonjwa. Waman dharaahu alqai, na yule ambaye atakayezidiwa na matapishi, bimaana kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallam, waman dharaahu alqai fala qada alayhi, yule ambaye atakayezidiwa na matapishi alipi, kwamba labda mtu ameshikwa na kichefuchefu ghafla, ile hali akiwa katika hali ya kufunga akatapika, huyo afanyaje? Alipi. Walakin man istaqaa falyaqdi, atakayejitapisha atalipa, kwamba amefanya sababu ambayo inampelekea atapike au ajitapishe makusudi atalipa, lakini yule ambaye matapishi tu yamemtoka pasi na matakwa yake, yeye hatolipa. Mimma laysa lahu waqt, wa man dara'ahu alqi mimma laysa lahu waqtun yumkinu alihtirazu minhu, katika yale ambayo hamna ndani yake muda wa unaowezekana kujikinga na hayo matapishi. Falam yuj'al, anasema falam yuj'al munafiyan lisawm, jambo hilo alijajaliwa kuwa ni lenye kukanusha funga. Namba 4, walmaridhu mardhan zamani muzminan, na mgonjwa ugonjwa ule wa muzminan kwa muda wa muda maalumu, la yurja buruhu, au tarajiwi kupona kwake, wa yajazu ma'ahu ani siyam, na anashindwa pamoja na yeye kufunga, ajzan mustamirran, ushindwaji wa kuendelea. Fahadha yuftir wa yut'im, huyu atafungua na atalisha, an kulli yawmin miskinan, kila siku maskini mmoja, bimiqdari nisfu saa, kwa kiasi ya nusu pishi, min alburi, ya ngano, au kwa mujibu wa chakula cha huo mji ambao unaotumika, wa ghairihi, na mingineyo, yani vingine katika vyakula. Walaisa alaihi qadha, na juu yake hamna kulipa. Walkabiru walharim, na mtu mzima na mzee, alladhi, yule ambaye la yastati'u sawma, hawezi kufunga, falahu yuftir, fahadha yuftir, huyu anafungua, wa yut'im, na analisha, an kulli yawmin miskina, kila siku maskini, wala qadhaa alayhi, na wala hakuna kulipa juu yake. Walhamil walmurdi, na mwenye mimba na mnyonyeshaji, idha khafata ala nafsayhima, pindi atakapoziogopea nafsi zao, ala au ala waladaihima, au juu watoto wao, min darari siyam, kutokana na madhara ya kufunga. Fa inna kullam minhuma, kila mmoja, hakika ya kila mmoja kati ya hao, tuftir wa taqdi, atafungua na atalipa, qadara alayami allati aftaratiha, kwa kiasi cha masiku ambayo aliyoyafungua. Wa in kana iftaruha, na ikiwa kufungua kwake khaufan ala waladiha faqat, kwa kuogopea mtoto tu, yani nikifunga mtoto wangu atadhurika, faqat adafat ma'a alqada, ataongezea pamoja na kulipa, it'ama miskin an kulli yawm, kulisha maskini kila siku moja. Hapa chini kwenye taaliq anasema fa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma suila an almar'ati alhamil idha khafat ala waladiha qala tuftir wa tut'im. Ibn Umar radhiyallahu anhuma aliulizwa kuhusiana na mwanamke mwenye mimba pindi anapoogopea mtoto wake, anasema atafungua na atalisha, makana kulli yawmin miskina, sehemu ya kila siku atalisha maskini mmoja. Hapo kwenye taaliqi chini amesema muddan min hinta, kibaba cha ngano au kwa mujibu wa chakula cha hiyo sehemu ambayo kinachotumika.
Hiyo ni maelezo ya wanachuoni wa fiqh, japo kuna khilafu katika masala hayo. Kwa hiyo hapo kuzingatia kwamba madhara atarudi kwa nani, kwa mama au kwa mtoto. Wadalilu ala iftari almarid almuzmin, na dalili juu ya kufuturu kwa mgonjwa muzmin wa muda, walkabiri alharim, na mtu mzee, walhamili walmurdi, na mwenye mimba na mwenye kunyonyesha. Qauluhu ta'ala wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, kama fassaraha Ibn Abbas radiyallahu anhuma bidhalik, kama vile alivyofasiri Ibn Abbas, Allah amridhie kwa hilo. Wallahu a'lam, na Allah ndo mjuzi. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.